Baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, alizungumzia kuhusiana, amezungumza mambo mengi, lakini kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na malalamiko ya wawekezaji, na tupo katika mamlaka ya EPZA ambayo ni mamlaka ya uwekezaji, uwezeshaji na uwekezaji. Na hapa tupo na mkurugenzi wa uhamasishaji na uwezeshaji uwekezaji James Maziku. Kwa hiyo atakwenda kutujibu yale ambayo Mheshimiwa Rais alieleza kuwa ni vitu ambavyo vinakwamisha wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini na pengine hata kuja kwa kusuasua. Na miongoni mwa vitu hivyo ambavyo amezungumzia ni suala la mazingira mazuri, sera pamoja na sheria, urasimu, kodi kutokuwa na mpangilio, ardhi ya kutosha pamoja na upatikanaji wa vibali vya kazi. Sasa kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba hii ni mamlaka ya uwezeshaji na uwekezaji. Sasa tuangalie ni kwa namna gani, tukianza na ajenda ya kwanza ya mazingira mazuri, wao wanawezesha vipi hao wawekezaji hapa nchini ili tuweze kufikia lengo. Karibu sana.
Asante sana ndugu watangazaji. Kwanza naomba nikiri kwamba kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, mrejesho alionao ni sahihi kwamba kwa namna moja au nyingine tunahitaji kuboresha mazingira yetu ya uwekezaji. Sasa mazingira ya uwekezaji ni neno pana sana. Kwanza neno lenyewe mazingira ni broad, linagusa vitu vingi sana ambavyo ni mtambuka. Sasa mpaka hapo ambapo tutaweza kuwa tumejenga uelewa wa pamoja katika dhana hii nzima ya mazingira, then bado tutaendelea kuwa na changamoto, kwa sababu masuala ya uwezeshaji au kuhudumia wawekezaji yanategemeana, yako kama mnyororo. Ni mtu anafanya sehemu yake anamaliza, taasisi nyingine inafanya sehemu yake inamaliza, taasisi nyingine inafanya sehemu yake inamaliza. Na ni mnyororo kwa sababu wa mujibu wa mahitaji ya wawekezaji. Wawekezaji wanahitaji mambo mengi sana. Wawekezaji wanahitaji umeme, kwa hiyo kuna taasisi ya TANESCO itahusika. Wawekezaji wanahitaji kufanyiwa tathmini ya mazingira wanapotaka kuweka mitaji yao kwenye sekta ya viwanda. Baraza la Mazingira litahusika. Wawekezaji wanatafuta maji kwa ajili ya matumizi ya viwanda. Taasisi ambazo zinashughulikia maji zinahusika. Wawekezaji wanahitaji miundombinu, kwa mfano wanahitaji umeme, wanahitaji gesi. TPDC watahusika, TANESCO watahusika. Wawekezaji wanahitaji mfumo wa maji taka. Mashirika ambayo yanashughulika na mfumo wa maji safi na maji taka watahusika. Wawekezaji sasa hivi wanahitaji hata mifumo ya kutransmit data, data transmission system, TTCL na taasisi nyingine hizi za private ambazo zinashughulika na mambo ya huduma za mawasiliano zitahusika. Wawekezaji wanataka ardhi, Wizara ya Ardhi itahusika. Wawekezaji wanataka vibali tofauti, vibali vya makazi, vibali vya kazi. Ofisi ya uhamiaji, ofisi ya kazi itahusika. Sasa kwa kifupi nikikwambia unaweza kuona huu unaoita mnyororo ni nini. Sasa huu mnyororo wote uje uweke, uwe na uelewa wa pamoja na spidi ya aina moja katika kuwahudumia wawekezaji ni changamoto, kwa sababu vitu vingine vinategemeana. Takupa mfano. Mamlaka ya EPZ tunatoa leseni katika kuvutia mitaji inayowekeza kwenye sekta ya viwanda, lakini kabla ya kumpa hiyo leseni tunataka mwekezaji atuthibitishie kutoka kwenye baraza ambalo lina majukumu ya kisheria ya mazingira kwamba uwekezaji wake katika viwanda hautaleta athari zozote katika mazingira. Sasa spidi yetu sisi ya kutoa leseni iko sawa na spidi ya baraza la mazingira la kutoa vibali. Kwa hiyo unaweza ukaona Mheshimiwa Rais alikuwa na maana, na kwa hotuba yake akisema mazingira ya uwekezaji alikuwa anamaanisha kila taasisi ya serikali irudi kwenye meza yake kwa mujibu wa sheria iliyoanzishwa, iangalie upya na kujitathmini. Je, nafasi yao ikoje katika uharaka, wa kutoa huduma kwa wawekezaji. Je, ni tatizo la sheria? Kama sheria zimekuwa ni za muda mrefu, zirekebishwe. Je, ni tatizo la business processes? Hizi hatua za kutoa huduma kama ni ndefu sana, zinawezaje zikafupishwa bila kuvunja sheria na bado mwekezaji akawezeshwa? Kwa hiyo hotuba ya Mheshimiwa Rais kwangu mimi kama mzoefu na mtaalamu katika mambo ya kuhamasisha na kuwezesha uwekezaji ni maelekezo ambayo yanatulazimisha sasa sisi watendaji ambao tunamsaidia kwa wajibu wa madawati yetu Mheshimiwa Rais tuanze kujitathmini upya na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuboresha. Kwa hiyo katika mahojiano kama haya nitazungumzia uzoefu na pia nitatoa mifano kulingana na muhimili ambao sisi tunausimamia wa EPZA. Kwa mazingira ambayo sisi tunayatengeneza katika kuvutia uwekezaji, nikirudi katika kujibu swali lako la msingi, ni kutafuta maeneo kama haya tuliyopo hapa ambapo panaitwa Benjamin William Mkapa Special Economic Zone na kutengeneza miundombinu yote inayohitajika kwa wawekezaji ili kuwarahisishia wanapokuja wanakuta maji yapo, barabara zipo, mfumo wa maji taka upo, umeme upo, data transmission system ipo na ardhi ipo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Na wawekezaji kote duniani wanaishi kwa mfumo wa Special Economic Zone ambao wengine wanauita industrial park. Na ninashukuru kwamba hata kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia ametaja wazi kwamba hatuwezi kujenga uchumi wa viwanda kama hatujatenga maeneo kwa ajili ya uendelezaji wa industrial park au special economic zone. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho hakikwepeki. Muda umekwisha isha wa wawekezaji kuja na kuonyeshwa mapori na wakaambiwa hii ndio ardhi. Wawekezaji hawako hivyo. Na tunaposhindana na nchi tofauti katika kuwavutia wawekezaji, tunajilinganisha na nini? Sisi tunaofa nini? Sisi tunaofa mapori, wenzetu wanaofa industrial parks. Mwekezaji ataenda wapi? Mwekezaji anaenda kwenye industrial park nyingine ambazo zimeendelezwa mpaka zina industrial shed, yani zina majengo. Mwekezaji anakuja anaweka mashine, ana plug. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kulitambua jukumu la msingi la taasisi yetu sisi ambao ni uendelezaji wa hizo industrial park. Kwa hiyo tunaamini going forward tutaweza mikakati yetu ikawa wazungu wanaita political buy-in, yani kisiasa na kiserikali mikakati yetu itakuwa imekubalika sasa kirahisi zaidi na kuweza kusonga mbele kusaidia kwenye mchango wetu wa ujenzi wa uchumi wa viwanda kupitia maeneo kama haya na kujenga hizo industrial parks. Lakini kingine ambacho tunatakiwa kukielewa ni kwamba haya maeneo yanakuwa pia na mfumo wa huduma wa mahala pamoja, tunaita one stop service center, kwamba katika maeneo haya mbali ya kuweka miundombinu tunaweka pia eneo la kiutawala ambalo watumishi wa serikali wanaotoa huduma kwa wawekezaji wanakuwa mahala pamoja. Kwa hiyo inasaidia kupunguza urasimu. Mwekezaji akija anamkuta mtu wa TRA yupo, anamkuta mtu wa anayetoa vibali vya kazi yupo, anamkuta mtu anayetoa vibali vya makazi, mtu wa uhamiaji yupo. Kwa hiyo ukiwa na mfumo wa namna hii inasaidia kupunguza urasimu wa huduma mbalimbali kwa wawekezaji. Kwa kifupi, swali lako la kwanza naweza nikawa nimelijibu kwa kina kwa upande huo.
Umelijibu vizuri, na hapo kwenye swala la mazingira mazuri ya wawekezaji umelieleza kwa upana wake. Alizungumzia kuhusiana na sera pamoja na sheria, kwamba huenda ikawa sera na sheria ambazo zipo ndo zimekuwa pia chanzo cha kukwamisha hizi jitihada za kutengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji ambao wanakuja hapa nchini. Hili unaliongeleaje, kwamba ipo haja ya kubadilisha hizi sera na sheria ziangaliwe kwa umakini, pengine nazo pia zimekuwa kama ni kikwazo katika kulifanikisha hili?
Ya, swali lako ni la msingi, lakini naomba nilijibu kwa maeneo matatu. Eneo la kwanza ni vizuri tukaelewa sera na sheria pamoja na kuwa zinaweza zikawa ni changamoto Maana ya uhalali wa uwepo wake na muda ambavyo viliundwa. Lakini tuna changamoto kubwa imejificha nyuma ya sheria na sera, kwa maana ya tafsiri sahihi ya hizo sheria. Sheria ni mwongozo ambao unatoa taswira pana ya jinsi gani ya kuongoza sekta fulani husika. Na katika mwongozo huo vitu vyote haviwezi vikawekwa kwenye sheria. Na ni vyema pia wataalamu na watendaji tukaelewa sheria hazitafsiri hatua za utoaji huduma. Yaani sheria hazitafsiri business process. Sheria zinatoa mwongozo. Business process tunazitafsiri sisi watendaji kutoka kwenye mwongozo wa sheria, tukitegemea au tukimaanisha tunataka au tukilenga tunataka kupata nini. Na sheria ina loophole zote. Bahati mbaya wataalamu tulio wengi tunatumia loophole ya sheria kwenye makatazo, lakini sheria pia zinawezesha. Yaani sheria ziko very broad. Sasa inategemea, na ukitaka kujua falsafa ya sheria, ndio maana mahakamani kuna mtu anashinda na anashindwa, lakini kinachotumika ni sheria hiyo hiyo.
Sheria.
Kwa hiyo tafsiri na malengo ina. Kwa hiyo nilitaka katika eneo la kwanza tukubaliane kwamba kuna uwezekano kweli wa kubadilisha sheria kama inabidi, lakini uzoefu unanionyesha sheria na sera kwa Tanzania sio mbaya kiasi hicho.
Sera inasemaje ya uwekezaji?
Sera ya uwekezaji iko wazi. Kwa mfano nitakwambia kwa sasa hivi kuna improvement kubwa sana ya kutengeneza sera mpya ya uwekezaji. Maana sera ya kwanza ilikuwa mwaka 96 ambayo ilianzisha kituo cha uwekezaji TIC, na tukaona dynamics zimekuwa nyingi sana sasa hivi duniani. Kwa hiyo hiyo sera inafanywa improvement. Lakini pia kuna vitu kama blueprint vimekuja kutokea mwaka jana au mwaka juzi, ambayo hii ni sera ile ambayo imekuja kuangalia changamoto zote za kiuwekezaji na kutoa mapendekezo ambayo yamekwenda kubadilisha mpaka hata mifumo ya kodi, sheria za kodi, tozo mbalimbali zimefutwa, urasimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa sheria sisemi kwamba hatuna changamoto, lakini mimi nasema changamoto kubwa iko kwenye fikra za kiuwezeshaji, business mindset, especially kwa watumishi wa umma. Na hili ni swala la kisaikolojia, wataalamu wa saikolojia wanaweza wakanisaidia kwamba wewe ambaye hutengenezi faida unamhudumia mtu anayetengeneza faida. Kuna gap ya kisaikolojia. Anayetengeneza faida anaangalia muda, anaangalia kila kitu. Wewe ambaye hutengenezi faida, muda sio, hamna shida kati ya leo na kesho, ukimwambia hata aje mwezi ujao unaona sawa. Kwa mimi nasema pamoja na kubadilisha au kuboresha sheria na sera, tuwe na training, mafunzo ya makusudi ya uwezeshaji ubadilikaji wa fikra za watumishi wa umma, change of mindset. Hiki ni kitu kikubwa kinatutafuna na bahati mbaya hakipimiki na watu hawakioni. Tutaimprove sheria zitakuwa nzuri, lakini kama fikra zetu za kiuwezeshaji, kama sisi tutaendelea kufikiria kwamba mwekezaji anatutegemea sisi, mwekezaji ana alternative, sisi ndio watu. Yaani kifupi ni kwamba sisi tunamtegemea mwekezaji, mwekezaji hatutegemei sisi, na mwekezaji ana alternative, sisi hatuna alternative. Alternative yetu ya pili ni mwekezaji huyo huyo, na mwekezaji wa kwanza akiondoka kwa ubaya, usitegemee utampata alternative mwekezaji wa pili. Kwa hiyo ni vizuri tukabadilika kwenye mindset na tukaacha kufanya kazi kwa mazoea na tukaacha kufanya kazi kwa vizinga, kwamba mimi ni NEMC, mimi ni TRA, mimi ni EPZA, mimi ni TIC. Yaani taasisi za serikali zinafanya kazi kwa mihimili ya sheria yake. Wazungu wanaita institutional disalignment. Yaani hatuna alignment, yaani hatujakutana pamoja katika direction ambayo Mheshimiwa Rais ameiset, alafu tukaangalia sheria yetu inachangiaje kufika pale rais anapotaka, na wewe leta sheria yako uichangie hapa. Lakini kila taasisi inasema hii ni ya kwangu, hii ni ya kwangu, hii ni ya kwangu. Kwa mwisho wa siku tunawaumiza wawekezaji.
Jambo ambalo linakuwa linamchanganya mwekezaji. Sawa sawa.
Kwa hiyo hatutakiwi kugombania sheria, zote zimeundwa kwenye mjengo huu pale Dodoma bungeni. Kwa hiyo hakuna sheria iliyo bora kuliko sheria nyingine, lakini ni jinsi gani tunaweza tukaitafsiri. Mimi kama sheria yangu inakukwamisha wewe kufanya kazi, then mimi natakiwa kama mtaalamu ni review, niirekebishe hiyo.
Na tufike mahala tusiwe na visingizio vya sheria, kwa sababu sheria sio msahafu, sheria sio Biblia. It's a living document. Tunatunga sheria zitusaidie sisi. Ikifika mazingira ambapo sheria hazitusaidii, tunalazimika kuziangalia upya. Lakini mimi mtazamo wangu na ushauri wangu ni kwamba watumishi wa serikali tubadilike uwezo wetu wa kufikiria. Biashara na uwekezaji una mambo mengi sana. Ukitegemea yote yaongozwe kwenye sera, mengine ni business thinking, yani mengine ni busara yako ya kawaida ya kibiashara. Yani usitegemee utaikuta kwenye sheria umeandikiwa fanya hivi. Wewe mwenyewe angalia, kwa nini nakuchukua miezi 3? Kwa mfano, swala ambalo limelalamikiwa hata bungeni na spika wa bunge. Sitaki kusema dosari za taasisi nyingine za serikali, lakini tuna share uzoefu. Kuna taasisi nyingine zimekuwa na ucheleweshaji mkubwa kabisa wa utoaji wa vibali, na hivi vinazungumzwa. Sisi tunafanya kazi, wa ndugu waandishi wa habari, tunafanya kazi na wawekezaji, wanatupa mrejesho kutoka mdomoni, yani sio ya kupitia kwenye magazeti au mitandao. Na wawekezaji wanasema, ndugu zangu, wawekezaji wanazungumza, kwenye uzuri watazungumza, kwenye ubaya watazungumza. Kwa hiyo tuungane tu na mheshimiwa mama yetu, tukubaliane, we need to do dramatic changes, lazima tubadilike. Kwa hiyo kwenye swali lako la sheria, naomba kama kuna umuhimu wa kuboresha, ninakubaliana, lakini naomba ziendane na jitihada za kubadilisha fikra za watendaji wa serikali.
Sasa hapo kwenye kubadilisha fikra za watendaji wa serikali, nakumbuka nikirudi nyuma kidogo kwenye maongezi yako umesema unafikiri kuwe na mafundisho, kuwe na training ziwe zinatolewa mara kwa mara.
Exactly. Yes.
Unafikiri training tu zinaweza zikatosha kubadilisha hizi fikra za hawa watumishi wa umma ambazo zimekuwa zinachangia katika kukwamisha kwa kiasi kikubwa kama jinsi ambavyo umezungumza?
Yeah, ni training ninazozizungumzia ni capacity building katika customer care services. Sizungumzii utaalamu, yani sizungumzii kuja kumtrain engineer. Mimi naamini tuna wataalamu tunao wa kutosha, lakini utaalamu wetu unakuwa integrated vipi na business wisdom na busara ya kibiashara, kwa sababu kwa wafanyabiashara, mimi uzoefu wangu, wafanyabiashara, time is everything, yani muda ni kila kitu. Time is profit, time is money, time is competitive advantage, time is competitive disadvantage. Wewe ukinihudumia kwa miezi 3, mwingine ananihudumia kwa wiki 2. Tunashindania wapi? Mimi ambaye umenihudumia kwa muda mfupi nawahi kuingia kwenye soko kabla yako. Vitu vikubwa viwili ambavyo vinaleta ushindani duniani sasa hivi ni cost, gharama za uendeshaji, na time delivery, uwezo wako wa kufikisha bidhaa sokoni. Sasa huu uwezo huku kwenye cost, mwekezaji anaweza akabana kwa sababu ana uwezo wa kucheza na gharama, lakini kwenye time delivery subjectivity kubwa iko kwa sisi watumishi wa serikali. Mzigo umeingia bandarini, unatoka bandarini Dar es Salaam wanatoa container moja kwa wiki 3, Dubai wanatoa container moja kwa siku moja, Beira wanatoa container moja kwa siku moja. Kwa nini mtu asipitishie Mombasa? Kwa nini mtu asipitishie Beira? Kwa hiyo competitiveness ya nchi yetu, ushindani wa nchi yetu unategemea jinsi gani watumishi wa umma tuna uharaka wa kuwahudumia.
Wawekezaji.
Yes, time ina maana kubwa sana kwa mwekezaji. Hata ukimcheleweshea tu kibali cha kazi, mtaalamu huyu angeweza kutakiwa kuwepo leo ili aweze kuweka input yake kwenye kiwanda. Analazimika kuja baada ya miezi 2. Katika hicho kipindi, maybe kwa kutokupata kibali, kiwanda kinalazimika kisimame mpaka kimsubiri mtaalamu apate kibali. Kwa hiyo wakati sisi tunawahudumia wawekezaji, sisi kama watumishi wa umma, kwanza lazima tufikirie kibiashara. Tuna changamoto moja, tunafikiria madaraka yetu kwanza badala ya kufikiria mahitaji ya wawekezaji. Mimi kama James au mimi kama Maziku nataka mwekezaji akija aanze kunitambua mimi kwanza kama mkurugenzi, badala ya yeye kutambua majukumu yangu kwanza juu yake ni nini, na mimi nijitambue kwamba mimi natakiwa kumhudumia huyu mwekezaji. Na haya madaraka tulionayo yanatulewesha. Kwa hiyo anafika naona after all huyu akiondoka, kwani mimi si mshahara wangu uko pale pale. Kwa hiyo tuna hizo changamoto na mimi nawaambia waandishi wa habari, nayo yaongea uyakute vitabuni. I'm not talking theories, sizungumzie nadharia, nazungumzia uzoefu, na hii ndio hali halisi tulionayo. Na ndio maana ukiangalia nchi ambazo zinakuwa na ushindani mkubwa wa kuvutia wawekezaji, angalia sekta yake ya utumishi wa umma inafanyaje kazi.
Kwa sababu lazima mchango wa utumishi wa umma uwepo, vinginevyo utaweka vivutio, utabadilisha sheria, utafanya nini, lakini mimi nakuja na bila sababu ya msingi tu namchelewesha mwekezaji miezi miwili, mwezi mmoja, na sifeel hata akiondoka sioni kwamba mimi napoteza. Hawa wawekezaji, ndugu waandishi wa habari, tunawagombania na nchi nyingi. Rwanda wanawataka wao, Burundi wanawataka wao, Kongo wanawataka wao, Ethiopia wanawataka wao. Sisi tunafanya nini kuhakikisha wanakuja kwetu na waendi kwenye nchi nyingine? Je, ni kila mtumishi wa serikali anafikiria hivyo kama ninavyosema au kama ninavyofikiria mimi kwamba huyu amekuja sasa nisimkose kwa sababu nikimkosa huyu ataenda Rwanda? Are we all thinking on this same scenario? Tunafikiria wote namna hiyo? Kwa hiyo swala la sheria nalikubali, lakini pia lazima tufanye capacity building ya watumishi wa umma, tujitambue katika uwezo wetu binafsi. Sheria zitupe mwongozo, lakini uwezo wetu binafsi wa kuchuja miradi, kunegotiate deals na kuhakikisha kwamba hii miradi inafanyika, huu ni mzuri, kwa nini huu ni mzuri, huu ni mbaya, kwa nini tumchukue huyu mwekezaji, kwa nini tusimchukue huyu mwekezaji. There's a lot tunatakiwa kufundishwa. Inawezekana ni swala, mimi naona kuna breakdown kubwa, mimi kwa sababu niko kwenye dawati la uwekezaji, lakini nikienda kwenye local government, angalia afisa biashara majukumu yake. Nakupa tu mfano mdogo, afisa biashara majukumu yake ni kutoa leseni ya biashara, lakini kiutendaji akishatoa leseni ya biashara atakuja kuvizia siku ambapo ime expire ili aweze kumpiga penalty. Lakini huyu mtu anafanyaje biashara hapo katikati, anamsaidiaje? Kwa hiyo ni vizuri hata ifike mahala hata hawa maafisa biashara waangaliwe, wafikiwe, wawe na majukumu mengine ya ziada, awe aidha afisa biashara na uwekezaji, ili utoaji wake wa leseni uendane na huduma za kibiashara baada ya mtu kuwa na leseni halali ya kufanya biashara.
Haya, tuende sasa katika upande wa ardhi ya kutosha. Nyinyi mnaandaa maeneo ili mwekezaji anapokuja kwake iwe ni rahisi kuanza shughuli zake za uwekezaji. Na tukiachana na eneo hili ambalo liko Dar es Salaam, kuna Morogoro na mlikuwa na mpango wa Bagamoyo. Kwa kipindi kile, kwa mpango ule tuliamini kwamba mradi ule kuja kukamilika itakuwa inakusanya wawekezaji wengi na huduma nyingi zitakuwa zinapatikana pale, lakini bado imeonekana kuna changamoto ya upatikanaji wa ardhi ya kutosha ili watu kuja kuwekeza, wakati mamlaka hii ya uwezeshaji na uwekezaji ililichukua hili jukumu kama kumrahisishia mwekezaji anapokuja kuinvest Tanzania kwake iwe ni rahisi.
Na ni kweli ndugu mtangazaji, kuna changamoto tulionayo sio upatikanaji wa ardhi. Tanzania imebarikiwa kuwa na ardhi kubwa sana kwa maana ya square kilometers tulizonazo kama nchi. Na nafikiri, naamini Tanzania ni nchi kubwa hata katika Afrika Mashariki, ukilinganisha hata nchi nyingine member states za Afrika Mashariki zikiungana kwa pamoja, bado nchi yetu ni kubwa. Kwa hiyo hatuna tatizo la ardhi. Tuna changamoto kubwa mbili za ardhi. Changamoto ya kwanza ya ardhi ni kwamba sisi wenyewe kama serikali, kama mamlaka, tunaichukuliaje ardhi tukihusisha na namna tunavyovutia uwekezaji. Na katika hili napenda niweke wazi kwamba tunatakiwa tunapofikiria hivi ardhi tunaichukuliaje kama asset ya kuvutia uwekezaji, tuangalie na nchi nyingine zinaichukuliaje ardhi. Tusipojilinganisha na nchi nyingine kwenye swala la ardhi, ina maana tutakuwa na gap ya ushindani. Sasa tatizo tulilonalo ambalo mimi naona kama ni uzoefu kwangu mimi na nimekutana nalo nikiwa mtendaji hapa, ni kwamba tunatakiwa tuhame kwenye kufikiria ardhi kama ni bidhaa. Ardhi inatumika kama bidhaa kwa sababu gani? Mara nyingi tutaona miradi mingi inakuja kwa ajili ya kupima ardhi, kugawa viwanja na kuviuza kwa wananchi kwa ajili ya ujenzi wa makazi. Lakini ardhi ukiifikiria kama mtaji, faida yake, return yake kwenye hiyo asset ni kubwa sana. Kwa nini? Wakati gani ukiitumia ardhi kama mtaji? Ni wakati ambapo utaifanya gharama ya ardhi yako iwe nafuu zaidi kwa ajili ya kuvutia uwekezaji. Hapo ndipo utakapokuwa umetumia ardhi yako kama mtaji.
Ukitumia ardhi yako kama bidhaa, ina maana utaifanya ardhi yako iwe expensive, ili mradi wewe umuuzie tu mwananchi anunue ajenge. Sasa angalia nchi nyingine wanafanya nini? Kuna nchi zimefika mahala mpaka zina offer ardhi bure kwa mwekezaji, kwa condition tu kwamba jenga hapa kiwanda, yenyewe inajua itafaidika nini. Kwa hiyo ardhi yetu ili tuweze kushindana na nchi nyingine, hatutakiwi kuifanya, hatusemi tuidharau thamani ya ardhi, lakini hatutakiwi kuifanya thamani ya ardhi yetu ikawa ni ya gharama kubwa sana, especially inapokuwa inalengwa kwenye matumizi ya uwekezaji wa viwanda. Hiyo tutakuwa hatuna nafasi ya kushindana na nchi nyingine. Ukienda nchi kama Ethiopia, ardhi is very cheap. Rwanda wakati mwingine they do it for free. Sasa sisi lazima tubadilike, tuangalie hiyo. Lakini changamoto ya pili ya ardhi sio upatikanaji, ni uendelezaji wa ardhi. Ardhi itoke kuwa pori iwe ni eneo ambalo sasa mtu anaweza akaweka mtaji wake wa uwekezaji. Hiyo nao ni changamoto, kwa sababu miradi ya namna hii ni ya gharama sana. Hapa unapoona Benjamin William Mkapa ni eka tu 62, lakini serikali imeweka mabilioni ya fedha kuweza kutengeneza miundombinu yote kama hii. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kupata maeneo yote kama haya kwa wakati mmoja, na ukiangalia nchi yetu ni kubwa na ina mahitaji mengi. Kwa hiyo unakuta uendelezaji wa maeneo kama haya unakuwa ni wa spidi ndogo. Umetaja eneo kama Bagamoyo, umetaja kote huko, ni maeneo ambayo kweli tumeya earmark na tunategemea kwamba tungeweza kuyaendeleza, lakini kwa sababu ya changamoto za rasilimali fedha tunaendeleza kwa taratibu sana. Lakini sasa hivi changamoto hiyo imetugeuza akili. Tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukaihusisha TAMISEMI, serikali za mikoa na tawala za mikoa hizi local government, kwa sababu wao wana ardhi. Kwa hiyo tunataka tuwaelimishe waweze kufika mahala wamiliki na waendeleze ardhi wenyewe kwa mifumo kama hii, na tumeshafanikiwa kwenye halmashauri tofauti. Kahama pale wametenga eneo la eka 2000 ni la kwao na imeshatangazwa kwenye gazeti la serikali, kwa hiyo litakuwa Special Economic Zone. Kigoma lipo linamilikiwa na watu wa Kigoma. Geita wametenga eneo la eka 300. Mwanza wametenga eneo la hekta 72. Tunduma wanafikiria kutenga hekta. Kwa hiyo tunataka sasa sisi tusiwe ni taasisi ambayo inahodhi ardhi tu release, tutoe, tuuishe mamlaka yetu ya uendelezaji tuyapeleke huko kwenye local government, au sisi tubaki kuwa ni wasimamizi na washauri. Ndio mkakati tunaokwenda nao mbele.
Upatikanaji wa vibali vya kazi, wawekezaji wengi ambao tunawategemea kuja hapa nchini, ina maana ni watu kutoka mataifa mengine. Sasa pia kumekuwa na changamoto, kumekuwa na ile hali ya kuzungushwa kiasi kwamba mwekezaji anaona yani kukipata hiki kibali ili nifanye kazi katika hili taifa, kunakuwa na mzunguko wa namna hii. Sasa mamlaka ya uwezeshaji na uwekezaji, hili nyinyi mnalisimamiaje ili kuhakikisha kwamba wawekezaji ambao wanakuja chini ya usimamizi wa mamlaka yenu hawapati tabu ya vibali vya kazi?
Nashukuru mtangazaji, ili Mheshimiwa Rais amelizungumzia vizuri, na nafikiri sio kulizungumzia, amelitolea maelekezo tuache ucheleweshaji wa vibali na ukataaji wa maombi ya vibali bila sababu ya msingi. Naamini haya ni maelekezo tosha. Mimi kwa sababu hili linasimamiwa na Wizara ya Kazi, na naomba litabaki kwenye dhamana hiyo ya wizara, lakini mimi kama mtaalamu wa uwekezaji labda nipate nafasi hii ya kutoa ufafanuzi. Ninaelewa nini, kwa nini wawekezaji wanakuja wanaomba vibali vya kazi na wanaangalia vitu gani. Mimi naomba niweke wazi kwamba kwenye vibali vya kazi kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo sisi tunabidi kuviangalia. Sina shaka au sikatai ukweli kwamba hakuna nchi ambayo inatakiwa kulinda soko lake la ajira la ndani, kwamba tungependa kwa kadri tunavyoweza Watanzania wengi wapate ajira. Hiyo sina shida nayo. Lakini shida nilionayo ni kwamba mahitaji ya uwekezaji ya kitaalamu yanapatikana kwenye soko letu la ajira. Na mara nyingi tunapozungumzia vibali vya kazi, kwa uzoefu wangu, nafikiri kuna mahala tunakosea. Tunaangalia academic qualification peke yake, zile sifa za kitaaluma. Kwenye uwekezaji, mahitaji ya kitaalamu ni zaidi ya kitaaluma, ni zaidi ya academic qualification. Kuna kitu kinaitwa skills.
Kuna kitu kinaitwa experience. Hivyo vitu wawekezaji ndio wanaviona vya kwanza kabla ya academic qualification. Sasa unaweza ukashangaa mwekezaji anamleta mtu wa darasa la saba. Takupa mfano, kuna mtu kiwanda kinaitwa Tuk Garments hapa, kinatengeneza mavazi ya suruali kwa ajili ya mauzo ya nje Marekani. Kuna kijana mmoja wa Kichina alianza kuingia kwenye hiyo industry baada ya kumaliza darasa la saba akifanya kazi kwa mjomba wake. Amekulia humo mpaka amefika miaka 38 au 40 hivi. Kwa hiyo ana uzoefu wa cutting, yani kukata yale majola ambapo yametolewa, design imetolewa kutoka kwenye kompyuta inakuja kwenye majola makubwa hivi, ana translate ile design anakata. Hicho kitu ukimnyima huyo mtu hicho kibali, umeua kiwanda. Na huwezi kumlazimisha kumwambia kwamba kuna mtu wa namna hiyo hapo unaweza ukampata Tanzania. Kwa hiyo wakati tunalinda ajira zetu, tuangalie pia na mahitaji ya kitaalamu ya wawekezaji kwenye skills na kwenye experience. Au mwekezaji anaweza akasema fine, mimi namtaka huyu kwa sababu ya uzoefu. Sawa, anaonekana hajaenda shule sana, hana degree, lakini ni mzoefu kwenye hivi viwanda. Kwa hivyo vitu lazima pia tuviangalie. Lakini kingine ambacho nashukuru hata spika wa bunge alikizungumza ni integrity. Watanzania, integrity yetu iko wapi? Kama mtakumbuka, spika wa bunge alizungumza kuhusu uaminifu wa wafanyakazi wa Kitanzania katika makampuni ya wawekezaji. Kwa mwekezaji anaweza akasema fine, mimi nimeweka dola zangu milioni 2 hapa, namtaka James hata kama ni darasa la saba, lakini huyu ndio anaweza kunilindia mimi hela zangu kwa maana ya supervision. Sasa huwezi kumwambia kwamba kuna Watanzania wana degree wanaweza waka. Kwa hiyo kuna factors nyingi, lakini wakati tunawapa vibali sawa, tukubaliane kwamba mashaka yetu ni kulinda soko la ndani. Kwa nini hatuweki masharti ya vibali vya kazi kwamba tunakupa hiki kibali lakini tunataka ututengenezee succession plan, mpango wako wa kuhaulisha haya maarifa kwa Mtanzania baada ya miaka 4. Tunataka tukuone baada ya miaka 4 alipokaa James ambaye ni Marekani, akae Yusta ambaye ni Mtanzania. Kwa tuna njia nyingi za kudhibiti. Njia ya kudhibiti sio kukataa tu. Yaani kila kibali kinakuja tuna reject, kila kibali tuna reject. Kwa nini tusimpe alafu tukampa provision assessment kwamba utuambie, tupe succession plan, na sheria inaruhusu baada ya miaka 3 au 4 mna audit against plan yake. Wewe ulituambia kwamba huyu Mchina sijui ni mzungu ni Mmarekani atakaa for 3 years. Baada ya hapo utahakikisha Mtanzania anakaa kwenye hii seat, commitment yako ni hii, tunataka tumuone Mtanzania. Lakini kingine ambacho napenda Watanzania waelewe, tukifunga soko la ajira tunafunga uaulishaji wa maarifa kwa Watanzania. Njia pekee ya kuweza Watanzania kujifunza nje ya darasa ni kufanya kazi na watu wa wataalamu wa nje. That's the only way. Na ndio hata China na nchi nyingi ndio zimefanya hivi. Mnalegeza masharti kidogo, wakati wewe unafanya kazi na mzungu na Mchina na Muhindi, hapo hapo unajifunza. Unaweza ukajifunza tabia, commitment ya kazi, unaweza ukajifunza integrity, uaminifu, unaweza ukajifunza punctuality, yani discipline ya kuwahi kazini, unaweza ukajifunza hata hayo maarifa. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye uwekezaji hatutakiwi kujifunga sana kwenye soko la ajira. Mimi sikatai kulinda ajira za ndani, lakini pamoja na kulinda ajira za ndani tuangalie mahitaji ya msingi ya wawekezaji. Kuna kiwanda kinakuambia, kwa mfano sisi hapa kwetu kuna kiwanda wako kule Arusha, no, Kilimanjaro, avocado, wanalima parachichi. Wana mtaalamu ambaye kuna kitu anaita pack house, ile sehemu ambayo ndio wanapakia na kuusha na kufanya nini kwenye kila kitu very automated. Skills kama hizo tukubaliane, Tanzania bado ni chache. Yaani sisi tusizungumzie mhasibu, tusizungumzie sijui mweka hazina, we don't have to talk on academic issues, lakini kwenye industry bado tuko nyuma, na hakuna namna ambayo tunaweza tukaendelea kama hatufungui soko la ajira. Tutajifunza kwa kupitia hawa ambao wapo, tumewapa vibali vyetu, afu baada ya muda tuwabane. Ndio maana ya kuaulisha teknolojia. Technological transfer itakuwaje wakati una protect nani yako? Sisi tunajifunza nini? Wote ajira zote ni Watanzania. How do we learn? Tunajua Marekani anafanyaje kazi, Mkenya anafanyaje kazi. Why are Kenyan beating us? Kwa nini Wakenya wanatubeat? Unaweza kukuta wote degree ni zile zile, lakini labda pengine ni level ya commitment tu kwenye kazi.
Kwa mimi ningeshauri kama alivyosema Mheshimiwa Rais, na naungana naye. Sisemi kwamba vibali vya ajira vitolewe kama pipi, hapana. Katika mazingira ambayo tuna mashaka, tunatumbane kwenye succession plan. Yaani tujifunze kudhibiti badala ya kukataza. Yaani tusiwe issue yetu tu kikubwa zaidi our safe side ni no. We can say yes but with condition. Kama chukua hapa kibali hiki, tunataka baada ya miaka 5 hizi nafasi 5 tuzikute kwa Tanzania. Lakini sheria pia iko wazi, ina ratio ya Mtanzania mmoja kwa, I mean, Watanzania 10 kwa foreigner mmoja. Sheria ya wataalamu ipo, tuzitumie hizo. Lakini kingine ambacho kwetu ni muhimu, hizi ajira wanazoziombea vibali ni input ya ushindani wa kimataifa. Yaani kwa mfano sisi wawekezaji wetu wote wanauza nje. Kwa hiyo ina maana wafanyakazi wetu, mfanyakazi anayefanya kazi kwenye kiwanda cha EPZA anatakiwa awe na ujuzi sawa na mfanyakazi anayefanya kazi London, anayefanya kazi Marekani, anayefanya kazi popote pale, kwa sababu bidhaa inayozalishwa hiyo inazalishwa kwa ajili ya mauzo ya nje. Labor competitiveness tunaipata wapi? Ushindani wa utaalamu tunaupata wapi? Kwa hiyo ni vizuri tukakubali kulegeza masharti, tukatoa vibali mazingira ambapo tunataka kuprotect zaidi, tukadhibiti kwa njia ya mpango wa uhaulishaji wa maarifa, lakini tusifike mahala tukawa tunasema tunakataza, tunakataza, tunakataza. Mahitaji ya utaalamu ni mengi, lakini pia njia pekee ya kuweza kuwafanya Watanzania wakajifunza kufanya kazi kwa ustadi zaidi na kupata maarifa ni namna ambapo wanaweza kuwa katika mazingira sawa wakifanya kazi na wageni. Tutajifunza mengi.
Sasa kabla tujatoka hapo hapo, inawezekana kuna sifa au kuna vitu ambavyo huwa vinafanya mtu pamoja na kuwa na nia ya dhati ya uwekezaji akawa hana sifa, au kuna vitu gani ambavyo vinamfanya mtu apoteze sifa ya uwekezaji pamoja na kuja na nia ya dhati ya kufanya hivyo?
Ya, kwenye uwekezaji kuna mambo mengi. Tunatumia falsafa ya watu wa China, wanasema ukitaka hewa safi huwezi kumzuia mbu. Ukifungua dirisha si unataka hewa safi, mbu ataingia na nzi ataingia. Kwa hiyo kwenye uwekezaji ni tena, hiyo umezungumza swala zito sana. Kwenye uwekezaji we have to do a lot of vetting na screening, kwa sababu ni lango ambalo pia mtu anaweza akalipitia, lakini asiwe na nia nzuri na nchi. Kuna wawekezaji wengine wanakuja labda kwa ajili ya kusabotage. Haya ni mambo mengine ambayo ni ya kiusalama zaidi, lakini nashukuru kwamba serikali yetu iko makini kwenye hiyo. Kwenye mahali popote ambapo kuna mashaka, na nafikiri vetting zinafanyika za kutosha, na kwa sababu tunaongea kwenye vyombo vya habari, hizo ni mbinu za ndani za serikali, lakini naomba tu niwahakikishie kwamba nchi iko salama na sisi tunatofautisha hewa safi na mbu.
Kwa hapa ina maana tunawahakikishia wawekezaji mazingira salama na usalama wenyewe.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Wanawake.
Sisi tumekuwa tunazungumza sana na wanawake na tumekuwa tukizungumza na wataalamu na kuona ni kwa namna gani pia wanawake wanapata kipaumbele ama vipaumbele katika maeneo mbalimbali. Japo tumeona sasa hivi wanawake wamekuwa vinara pia katika maeneo mengi ikiwemo maeneo ya uongozi na nini, lakini tunataka kujua pia huku kwenye uwekezaji.
Ni kweli wanawake wanakuja juu katika masuala ya uwekezaji, ukiacha mbali mambo ya uongozi, kwa sababu ni eneo ambalo umeniuliza, na wana madaraja tofauti katika uwepo wao katika misingi ya uwekezaji. Kuna wanawake ambao wanafanya vizuri kama wawekezaji wakiwa ni wamiliki wa makampuni au wengine wakiwa ni mashareholders. Kwa mfano tu, tuna mfano mzuri sana wa dada mmoja yuko Iringa, na ni dada mdogo tu kijana, alianza biashara au kilimo cha mboga mboga, lakini sasa hivi amekuwa introduced kwetu na watu wa SACCOS. Tumfikirie namna ya kumsaidia au kumwezesha au kumhudumia, akawa anauza mpaka sasa hivi anauza nje hizo mboga mboga na nini, lakini ni binti, ni mdada huyo, amegrow katika hiyo industry ya horticulture na mboga mboga, matunda na nini, na anafanya in high tech, afanya ile kienyeji, anafanya kitaalam sana.
Na huyo naweza nikawapa mfano na ni Mtanzania kabisa. Kwa hiyo daraja mojawapo la wanawake katika nafasi ya uwekezaji naweza nikakupa mfano mmoja ni huo. Lakini pia sisi tunaangalia, sisi tunadili na makampuni, hatudili na mwekezaji kwa maana ya raia, yani mtu, tunadili na mwekezaji kwa maana ya kampuni. Lakini ukiangalia pia katika usajili wa makampuni, hata katika ile shareholding structure, unakuta nafasi ya wanawake kama ni shareholders wako kwenye kampuni pia wanafanya hivyo. Na advantage nyingine ambayo tunaiona kwenye uwekezaji kwa wanawake ni kwenye viwanda ambavyo ni labor intensive. Kwa mfano viwanda ambavyo vinatengeneza mavazi vinaajiri watu wengi sana, lakini 90% ya ajira hizo ni wakina dada. Kwa mfano hata hapa mkienda kutembelea kiwanda cha Tuku kimeajiri zaidi ya watu 3500, lakini 90% ya wale ni wadada. Na ukiwauliza watakwambia wana sababu kubwa tatu. Kwanza wanasema wadada, watoto wa kike wanafundishika, kwa hiyo hilo nawapeni hongera, yani wanafundishika kirahisi. Lakini pia wana discipline, ni waaminifu. Watoto wa kiume kidogo wana utukutu, anaweza akapata kitamaa cha kuiba kidogo hivi atoke na hiki, lakini watoto wa kike hawana hiyo. Lakini pia kwenye fani ya ushonaji wanasema kama ilivyo kwenye typewriter au keyboard, speed ya mwanamke katika kuchapa ni tofauti na mwanaume, japo sisi wanaume pia wanajitahidi kuchapa. Lakini pia kwenye sewing machine, kwenye industry ya garments, wanatuambia kwamba ile speed ya ushonaji kwa mwanamke ni tofauti na. Kwa hiyo hii sio Tanzania, ni duniani kote kwenye viwanda ambavyo vinatengeneza garments, mavazi, asilimia zaidi ya 75 ni watoto wa kike. Kwa hiyo kwenye uwekezaji nafasi ya wanawake ni kubwa, kuanzia kwenye wamiliki na mpaka kwenye ajira. Niweze kukiri kwamba haya mahojiano nimeyaona kwangu ni nafasi pekee ya kuweza kutoa ujumbe kwa Watanzania na watumishi wa serikali wenzangu kwamba kwa kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni vyema tukaitafsiri ile hotuba kama maelekezo kwetu sisi watumishi wa serikali na tukajitathmini kiutendaji kwa kupitia mihimili ya sheria zetu kuona inaweza ikasaidiaje kwenda na mwelekeo ambao Mheshimiwa Rais anautaka. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa tu ni ujumbe wangu kwamba tusiichukulie kama ni hotuba, tuchukulie kama ni maelekezo ya kujitathmini upya na kuanzisha mikakati mipya, ikibidi kubadilisha mikakati, ikibidi kubadilisha sheria, ikibidi kubadilisha business process. Lakini Mheshimiwa Rais wetu anataka mazingira bora ya uwekezaji na huduma kwa haraka kadri inavyowezekana. Lakini cha mwisho ningesisitiza ushirikiano. Taasisi moja peke yake ya serikali haiwezi kujenga na haiwezi kumsaidia mwekezaji. Tufike mahala taasisi za serikali zisomane kwa nia moja ya kuelekea ambako Mheshimiwa Rais wetu anakutaka.